Sawa hapa sasa. Tumesikia maneno mazuri kutoka kwa Vice President wa Young Africans Arafat Haji, na amezungumza vitu vingi. Highlights yangu mimi ni kwenye vitu viwili tu, Vice. Cha kwanza ni kuwashukuru tena kwa kipekee wadhamini wote ambao tumekuwa nao kwenye hamasa wiki hii. Sisi kama club tusingekuwa na jeuri ya kujivunia na kutamba kama sio wadhamini ambao wameshiriki na sisi kwenye wiki hii ya hamasa. Tunaposema tuna akili tumefanikiwa, nyuma yake wako wadhamini wetu, na wote tumewatoa hapa Zanzibar kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mmetuheshimisha sana, na lile tulikuwa tumeliwaza hakika limetimia kwa vitendo. Leo hii sisi kabla mechi haijaanza, kabla hatujagusa hata shilingi 10 ya tiketi, tayari klabu yetu imeingiza zaidi ya milioni 200 kwa udhamini tu. Yaani hata shilingi 100 ya tiketi hatujaigusa. Nazungumzia udhamini. Tumekusanya kiasi kikubwa cha fedha. Na mimi niwaombe jamani, shirikianeni na timu za Champions League peke yake. Msije mkaingia chaka mkaenda kushirikiana na timu ambazo rais wenyewe wa CAF hazijui, hatambui kama zinacheza. Mtaenda kuweka hela yenu mahala ambako itakuwa imepotea. Sponsor mpo hapa. Maana kingine mmetumwa mwakilishe kampuni lakini mko upande huo huo. Msipeleke hela huko. Itapotea hela yenu. Leteni hela kwenye Champions League. Mileage, rais wa CAF mwenyewe anajua kwamba hapa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana bwana wadhamini wote ambao mmeshirikiana na sisi kwenye wiki hii, mmetuheshimisha na mmeipa thamani kubwa hii club kubwa ya Young Africans. Nimeambiwa leo idara yetu ya masoko imeandalia zawadi, si ndio bwana? Na tutawakabidhi hapa. Sasa kama ulitumwa itabidi tupokee, hakuna namna. Na sisi tutapiga picha hapa ukumbusho mwenzetu huyu. Jambo la pili ni Jumamosi ya kufyeka kichaka. Vice nilisahau, bora umenikumbusha. Jumamosi katika vitu vya msingi ambavyo sisi kama Yanga tulikuwa tunavifukuzia kwa kasi ni kufyeka hichi kichaka cha kujifanya kwamba kuna timu eti ni bora kuliko Yanga kwa sababu ya renki. Kiukweli ile ilikuwa inatuumiza kichwa ile. Mtu tunaweza kumshona goli 7 hapa, anakaje juu yetu kwenye renki za CAF? How? CAF wenyewe walikuwa wanatuuliza, hatuna majibu. Nyie Yanga hawa wanakuwaje nafasi ya 7 kwenye renki za CAF na mnaweza kuwapiga 7? Tukawa tunakosa majibu, ile confidence ya kuongea hapa tukawa tunakosa. Lakini tukasema tupeni subra, tuamini kwenye wakati. Hili jambo wala sio zito kama linavyoonekana. Kwa kuwa sasa hivi corona haipo, kila mtu ana nguvu zake, hamna anayepunguzwa punguzwa, tutaona ukweli uko vipi hapa. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, hata tujasubiri sana. Miaka miwili mitatu, Jumamosi inshallah tutakuwa na fyekeo kubwa kwelikweli. Bonge la fyekeo. Kukaa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Tutakusanya pointi za kutosha, tutadumbukia kwenye nafasi tunaostahili kuwepo. Hii club sasa hivi inatakiwa igombanie huko mama kubwa kubwa. Unaona inakuja hii club bingwa ya vilabu hii ya dunia hii. Hiyo Club World Cup. Nitakuwa Yanga twende huko. Twende huko. Timu mbovu kama Wydad inashiriki huko na tumewanyima mchezaji hapa. Tutakuwa twende huko Yanga huko. Ilikuwa ni hatua, tusogee, tusogee tufike pale. Mungu ametusaidia na Jumamosi ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo wana Yanga Jumamosi, tena Vice ametupa slogan nzuri hapa. Tutaitumia hii Priva. Hii wekeni kabisa hii. Jumamosi ya kufyeka kichaka. Tunakwenda kufyeka kichaka kituumiza kichwa muda mrefu. Tunaondoka nacho. Kwa hiyo wananchi, kama ulikuwa huna sababu ya kuja uwanjani